Inception. We are grateful.
Now, a family from Igogo village, that's in the county of Vihiga, is in agony following the death of their kin in Saudi Arabia. Now, the family has to shoulder the burden of transporting the body back home for the final rites. According to the family representative, the 38-year-old Jacqueline Migisa went to the Gulf in search of greener pastures like everyone else, and she was in good health. Alan Ochanda reports.
81-year-old Dorcas Agesa goes about her chores here at Igogo Village, Vihiga County, even with a dark cloud hanging over her head. Her last-born daughter, Jacqueline Migisa, died on Saturday in Saudi Arabia, thousands of miles away from home.
Na mtoto alitoka hapa mwaka wa 2015 akienda huku. Tangu siku hiyo hajawahi kurudi kutembelea, lakini alikuwa akikaa tu huko tu akiniambia mimi ni mzima, mimi ni mzima. Baadaye ndio nikastukia amefariki. Kwa hiyo ninayo huzuni mwingi.
According to her, Jacqueline left the country in 2015, 5 years after her father and 5 siblings died in quick succession. She left Kenya in pursuit of greener pastures. The mother says Jacqueline was in good health when she left home. The dejected octogenarian says her daughter kept contact. Like a chorus, she repeats that Jacqueline was her only hope. Her sister, Rose Mboga, was the first one to stumble on the heart-wrenching news on social media platform Facebook.
Wednesday ndo nikaona kwa Facebook story amepigwa picha ati mwenye anajua huyu dada amefariki. Na kama tunamjua tu inbox huyo mwenye ako hapo. Sasa tulimu inbox ndo tukapata huyo rafiki yake mwenye ako Saudia, ndo akatuambia waliamka tu vizuri, na hata akinitumia pesa huyo rafiki yake alikuwa.
Sisi ni huzuni tu kwa kupoteza dada yetu ambaye alienda kutafuta kuajiri kazi huko Saudi Arabia, lakini bahati mbaya muda si muda tukasikia tu ripoti kuwa amekufa. Sasa ni huzuni mkubwa ambao tumepoteza, ambaye alikuwa anatusaidia mama na mtoto wake wa shule pia ako hapa.
Although Kenyans who have traveled to the Gulf have come back with harrowing tales, the family says Jacqueline had never complained of the living standards, but their efforts to have a sit-down with the agent who facilitated Jacqueline's travel have been futile. The family insists that the Luhya culture does not allow them to bury the remains of their kin away from home, despite financial constraints.
Na sisi katika upande wa Waluhya, hata kawe katoto kadogo nimezaa kamekufa, paka nifunge kwenye manguo. Kama niko Nairobi paka niweke kwa nguo paka huko. Kwa hivyo naomba kwa imani na kwa furaha na kwa upendo mnisaidie aje azikwe hapa, wengine wamezikwa.
Jacqueline has left behind her Form 1 daughter. Alan Ochanda, KTN News.
After the break, the business news.